Kamili kwa saa za Afrika Mashariki, wakati mzuri kabisa mara baada ya kijiti hiki kuachiwa naye Prince William. Langu jina ni Musa Ibrahimu Izengo. Karibu katika ngo nyingine nzuri kabisa uweze kuwasikia watumishi wa Mungu wakiwa na mengi zaidi ya kuzungumza nawe kuelekea kongamano kubwa kabisa la kuwaleta watu kwa Yesu na wale wote ambao wamekata tamaa katika wokovu kuweza kusonga mbele kwa jina lake Yesu Kristo ali hai, mkombozi wa ulimwengu. Ni tarehe 12 13 mwezi huu wa 10 mwaka 2024 pale BCIC Mbagala Maji Matitu kanisani Maji Meupe, chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Michael Peter Imani. Basi bila kupoteza wakati, msikilizaji, niwape fursa adhimu hii waweze kuzungumza nawe, nikianza na mwenyekiti wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu, Batrida Mahundi. Karibu sana msalimu msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii popote pale alipo akitegea sikio Wapo Radio FM Nuru ya Jamii.
Amen, amen. Majina yangu naitwa Mtumishi Batilda Maundi, ni mwinjilisti, ni mwimbaji, pia ni mwandaaji wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu, hasa wale waliokata tamaa katika wokovu, waliorudi nyuma, ambao wamekata tumaini. Lakini leo tuna habari njema kuambia kuwa tunalo kongamano kubwa kabisa la kumfanya mtu mmoja kumjua Yesu Kristo, yule ambaye amekata tamaa, yuko nyumbani, ameachwa, amekimbia. Nikwambie ndugu yangu, maandiko anasema mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi nichukue nafasi hii kukukaribisha kabisa katika Jumamosi ya kongamano kubwa pale kanisani BCIC kwa mtumishi wa Mungu Askofu Michael Peter Imani. Ni kongamano kubwa la uamsho kabisa la kuwafanya watu wamjue Yesu Kristo, haswa wale waliokata tamaa na kurudi nyuma katika wokovu. Amen.
Msikilizaji, ni mwenyekiti wa kamati kubwa kabisa ya maandalizi ya makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu. Karibu sana mwenyekiti mwenza.
Amen. Mpenzi msikilizaji wa Radio Wapo, tunazo habari njema kwa ajili yako. Tumekuja hapa studio kukuambia jambo zuri na la baraka.
Mwenyekiti, nakupata kwa mbali sana, unaweza ukasogea kwa sauti.
Naam, naam.
Naam.
Mpenzi msikilizaji wa Radio Wapo, mimi naitwa mchungaji Praygod Manyanga, ni mchungaji wa kanisa la AGT. Tuko wachungaji wa makanisa tofauti tofauti ambao tumetumwa kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Yuko mchungaji hapa wa Vikindu, kuna mchungaji wa Chanika, wachungaji wako wengi hapa, wako tofauti tofauti, na tunalo kusudi moja tu la kuwaleta watu kwa Yesu. Na zamu hii tumepata neema ya kufanya kongamano la kuwaleta watu kwa Yesu pale Mbagala kwa Bishop Michael Peter Imani. Na msikilizaji anayetusikiliza leo, tunatamani sana, inawezekana mwaka jana hakupata nafasi ya kufika pale Mbagala, tulifanya pia pale Mbagala, lakini mwaka huu tunatamani kabisa awe kama wale wakoma waliosema tutachukua hatua kuliendea hili jeshi la Washami. Kuna kitu ambacho atakutana nacho katika makongamano haya. Tumemwona Mungu sana kwa namna ya kipekee. Tumekuwa na makongamano sehemu mbalimbali, na hili la Mbagala tunaamini kwamba litakwenda kuwa kubwa kuliko katika jina la Yesu.
Amen.
Wow. Katibu.
Yes.
Mara baada ya katibu namuona hapa Askofu Joel Kibuti, na ni kama mwezi mmoja au miwili iliyopita tulikuwa tumetia kambi kule Vikindu.
Yes. Amen. Yes, Vikindu. Tulikuwa pale Vikindu.
Naam.
Ilikuwa ni siku 5 za moto kabisa.
Moto kweli kweli. Moto kweli kweli.
Kabisa. Ilikuwa ni kongamano la ajabu ambalo tulifanya, halijawahi tokea Vikindu.
Karibu.
Asante. Na kipindi hichi tunaenda Mbagala, Na mimi ni mtumishi wa Mungu Naiman Zablon Salingo, ninasimamia kanisa la PCEA pale Kigamboni Kisota, mtaa wa Liverpool. Lakini kipindi hichi tumeandaa kongamano kubwa pale Mbagala kwa Askofu Michael Peter. Unajua wacha tukamzalie Mungu matunda. Na maandiko ukisoma kitabu kile cha Galatia 5:20 22 pale anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Watu wengi sasa hivi hawana amani, hawana furaha, hawana yani vitu vimejaa ndani mwao, mambo masumbuko. Lakini tumeandalia kongamano la amani ili kwamba waje wapate uponyaji, kwa sababu wameteseka kwenye magonjwa, wameteseka kwenye mambo ya dunia hii. Lakini tumewaandalia kongamano ili kwamba wakatoe mizigo yao, walete wagonjwa na shida mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya pale. Tumewaandalia, na hili nikwambie mtumishi wa Mungu Musa Izengo, ni kongamano la 13 Ndani tu, wakati tumeanza mwaka huu ni kongamano la ngapi?
La 13.
La 13, ambapo tunaenda kutimiza miaka 3 ya huduma. Kwa hiyo hili ni kongamano kubwa la 13. Karibuni sana watu wote, dini zote, kabila zote, naamini watamuona Yesu.
Msikilizaji ni mtumishi wa Mungu Naiman Salingo. Karibu sana Askofu Joel Kibuti kutoka pale Vikindu.
Amen. Haleluya, watu wa Mungu popote pale mnapotusikia kupitia redio Wapo. Naitwa Joel Winston Kibuti wa kanisa la Pentekoste Vikindu ambalo liko wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Ni mmoja wa waandaji wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu, na mwezi wa 8 tulifanya pale Vikindu, kanisa la PAC Hema la Urejesho. Kwa kweli tulimuona Mungu. Tuko hapa tu kwa kazi moja ya kualifu watu kwamba tarehe 12 na tarehe 13 tutakuwa na kongamano kubwa kabisa la kuwaleta watu kwa Yesu pale Mbagala Maji Meupe. Na kongamano hilo sio la kukosa kabisa. Wapo watu waliokata tamaa. Ukisoma kitabu kile cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa 7 inasema ya kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Wapo watu wengine wamekatwa, wapo watu wengine wamedharauliwa, watu wengine wametupwa, wanaonekana wafai. Lakini yupo Yesu Kristo ambaye anatenda miujiza na maajabu, anayerejesha ule urejesho tena upya, kuwafanya hao waliokataliwa, kuwafanya hao ambao wanaonekana wamedharauliwa waweze kuwa watu wa heshima kabisa. Kwa hiyo ninawaalika watu wote mnaonisikiliza kwenye kongamano hili ambalo tutaanza siku ya Jumamosi tarehe 12 na tarehe 13 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na hakika Mungu wa mbinguni atawatendea mambo makubwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina. Msikilizaji, moto umeanza kuwaka mapema
Amen.
kuelekea kongamano kubwa kabisa la kuwaleta watu kwa Yesu tarehe 12 na 13 pale BCIC Mbagala Maji Matitu kanisani Maji Meupe. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pendo.
Asante. Kwa majina ninaitwa Upendo Daudi Siba. Ninatokea Faith Alive Ministry kwa Askofu Ambokile Mwamlango. Niko na jopo kubwa sana la wachungaji ambao nimejifunza vitu vingi sana kwao, ni watu wanyenyekevu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini pia neno la Mungu nasema nitatuliaje ikiwa nimepewa agizo? Mungu ametupa agizo la kuwaleta watu kwake. Mungu ametupa agizo la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Tukitazama ndani ya mwaka huu tumekuwa na makongamano mengi. Tulianza mwezi wa pili pale Kigamboni, baada ya Kigamboni tukaelekea tena Chanika, baada ya kutoka Chanika tukaelekea Mbezi, baada ya Mbezi tukaelekea Bagamoyo, baada ya kutoka Bagamoyo tukaelekea pale Ubungo Makuburi, na baada ya Makuburi tukaelekea Vikindu. Sasa ni zamu ya Mbagala Maji Meupe. Sasa na Mbagala hatuishi tu kuwaleta watu kwa Yesu, lakini pia tuna jambo jingine kubwa ambalo tunakwenda kulifanya. Maana Paulo alipokuwa amewekewa mikono na wale mitume, alipewa usia mmoja kwamba akawakumbuke wahitaji na maskini. Kwa na sisi pia kupitia hili kongamano pia tutakuwa na sadaka ya kusapoti wajane na yatima. Kwa hiyo pia ninatamani kuongea na wasikilizaji kwamba yote atakayekuwa naguswa, kaguswa ndani yako, ukasikia kusapoti kwa habari ya kusapoti yatima na wajane, unakaribishwa sana ile tarehe 12 na tarehe 13. Tutakuwa na sadaka nzuri sana kwa ajili ya wajane na yatima. Kwa hiyo napenda sana kuwakaribisha. Mungu awatunze na kuwabariki.
Amina, asante sana, asante sana. Karibu sana mama mchungaji. Zungumza.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninapenda kuchukua nafasi hii kuwaalika wote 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 Dar es Salaam nzima na vitongoji vyake. Jamani, Mbagala kuna noga kila itwapo leo, moto unawaka. Yaani wewe unapoaje kwa mfano? Yaani hautaki kupoa. Kwa hiyo sisi tukualike tu BCIC Maji Meupe tarehe 12 na tarehe 13, tuendelee kuchochea moto wa Injili. Watumishi wa Mungu wamejipanga kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa wewe unachelewaje? Unabakije peke yako? Usibaki nyuma, unatakiwa kuunga mkono ile huduma ambayo Bwana ameiinua kwa ajili ya watu wake. Usipoe, tunatakiwa kuwa wa moto. Musa, umesikia?
Nimesikia.
Usipoe.
Unanionaje?
Ya, hujapoa, hujapoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wasikilizaji wote, as long as umepata muda na nafasi ya kusikia sauti hii, basi Mungu analo kusudi na wewe.
Hii sauti ni kwa ajili yako, usipange kukosa, usipitwe na muujiza huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Amen.
Tuna dakika 19. Natamani mtumishi wa Mungu Batilda Mahundi azungumze na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii. Uzuri mwenyekiti mwenza yupo pia hapa, atazungumza lengo la kongamano hili ni nini, lakini kwa yule ambaye anatamani kufika mawasiliano ni yapi, kabla ya kumpa fursa mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa ni mnenaji siku hiyo kuweza kuzungumza jambo katika kuelekea kongamano la kuwaleta watu kwa Yesu.
Kama lilivyo jina la kuwaleta watu kwa Yesu, lengo la kongamano hili tunatafuta roho za watu Musa. Watu wamrudie Mungu, watu waache uovu, wamrudie Mungu wao, ili Mungu aweze kuponya maisha yao na kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo lengo letu, tuko kwenye mpango wa Mungu ambao ndio kusudi kwamba watu wamjue Mungu, waokoke, wabadilishe maisha yao. Kuna maovu mengi yanaendelea sasa katika dunia ya sasa, yako maovu ya kila namna. Watu wanajiuza, watu wanalewa pombe, watu wanauana, kuna ulawiti, mambo mengi sana sana. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhubiri Injili ambayo itawafanya watu waweze kubadilisha mitazamo yao ya kiroho.
Amen.
Amen.
Lengo kubwa ni watu wabadilishe mitazamo yao ili waweze kusonga mbele zaidi.
Amen.
Mawasiliano kwa yule ambaye anatamani kufika na kupata maelekezo kwa kina siku hiyo ya tukio.
Amen. Namba zetu za simu tunazo hapa. Ya kwanza ni ya mwenyekiti Batilda Mahundi, na leo nitataja hii ya Voda ni 0762 98 96 77. 0762 98 96 77. Namba nyingine ni 0713 45 75 14. Nimwombe na dada Harriet naye atoe namba yake pia ili iwe kumbukumbu nzuri.
Naam.
0713 45 75 14, 0762 98 96 77. Dada Harriet pia karibu, kwa sababu naye pia.
Amina. Namba nyingine unaweza ukapiga 0655 17 57 42. Narudia 0655 17 57 42. Na namna ya kufika kanisani BCIC Maji Meupe, ukitokea vitongoji vyote vya Dar es Salaam, panda gari zinazoelekea Mbagala. Ukifika Mbagala utapanda magari yanayoelekea Mbande au Kisewe, ambapo ukipanda gari hizo utashuka kituo kinaitwa Maji Matitu, ambapo hapo Maji Matitu hatua chache mbele utakuwa umefika kanisani BCIC Maji Meupe. Na wale watakaokuwa wanatokea Chanika, Mbande, Kisewe, utapanda gari zinazoelekea Mbagala, utashuka kituo kinaitwa Nyumba Nyeupe, utapiga hatua chache mbele utakuwa umefika kanisani BCIC Maji Meupe.
Lakini pia nipo katibu hapa.
Unaweza kurejea mawasiliano kwa haraka? Mawasiliano
Mawasiliano mengine unaweza ukatupigia kwa 0713776969.
07.
0713776969. Kwa mawasiliano hayo yote utakuwa umekwisha fika. Amen.
Haya. Mtumishi wa Mungu Praygod, una jambo unataka kuzungumza?
Tutakumbusha ya Batilda pia Mahundi, ya Voda hapa pia mtumishi wa Mungu mwenyekiti we ni 0762 98 96 77.
Naam.
0762 98 96 77. Ni mwenyekiti huyu wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu, lakini mwenyekiti mwenza ni 0713 45 75 14.
75 14.
Mungu akubariki sana.
Na sasa kutakuwa na chakula eti.
Chakula kitakuwepo kabisa, na sio tu peke yetu, hatakula peke yetu chakula kama alivyosema mwinjilisti Upendo, ni kwamba Mungu ametuongoza pia kula na yatima na wajane.
Wow.
Tunakaa nao, tunakula nao pia, na tumejipanga kwamba atakapokuja wale yatima pale, tumepata kituo kimoja cha watoto yatima kipo pale Mbagala cha Kiislamu. Yule mama ametupa wale watoto wote tuje nao tushiriki nao kwenye ile ibada.
Wow.
Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni baraka sana sana, na tumeomba, tumekusudia kwamba wakija pale waondoke angalau kila mmoja hata na kilo 10 10 za mchele aende akale na wajane wale ambao.
Wow.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanaguswa, inawezekana watu wengine hawapati nafasi hata ya kutembelea watu yatima na wajane, lakini kwenye nafasi hii ya siku moja angalau wafanye kitu kwa ajili ya Bwana. Anaweza kujitoa hata kwa mchele kilo 10, kilo 50, namna ambayo Mungu anamwezesha. Kwa hiyo tutakula nao pale na baadaye wataondoka na mchele. Hiyo ni injili yetu pia. Hiyo ni injili pia.
Naam.
Ni injili nzuri sana Musa, kwamba unapompa kitu mtu naye pia anakumbuka, kwa sababu sisi tunafanya si kwamba tunavyo sana, ni kwa sababu tunafanya, tunatamani roho zao zimjue Mungu.
Haya, msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii, labda nikukumbushe tu mawasiliano ni 0762 98 96 77 au 0713 45 75 14 au 0655 17 57 42. Na nambari nyingine msikilizaji ni 0713 77 69 69. Na mwana mtumishi wa Mungu Teopista hapa ana kiu, lakini sidhani kama hii kiu
Akusema jambo.
sidhani kama unaweza kaikata leo.
Hiyo kiu inakata tarehe 12 na 13.
Sidhani. Labda kidogo tu msalimu msikilizaji wa Wapo Radio FM popote alipo.
Musa, hapa tunakudondoshea tone la maji.
Amina.
Najua.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Mchungaji Teopista Peter Simbila. Kwa kweli natokea Chanika, kanisa maalum Rehema kwa Maelfu Elfu. Nina neno fupi sana, napenda nikukaribishe sana kule Mbagala Maji Meupe kwa mtumishi wa Mungu Askofu Michael Peter Imani. Kuna neno fupi hapa nataka kusema na wewe ya kwamba sisi tunamhubiri Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa ninanena na wewe kwa habari ya habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari njema ni habari zinazomhusu Yesu Kristo.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia katika Rumi, waraka ule wa Paulo Rumi 1 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema ya kwamba Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo ndio hii injili tunayoihubiri, maana yake ni kwamba tunahubiri habari za Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hatuhubiri habari za mwanadamu.
Yes.
Hatuhubiri habari za mchawi.
Yes.
Hatuhubiri habari za mganga.
Yes.
Hatuhubiri habari za mtu.
Yes.
Tunahubiri habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Yeye ndio mwenye ufalme wa ulimwengu huu. Yeye ndio mkuu wa kila kitu. Kwake alishindikani jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema katika Mathayo 28 ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika taarifa zote na mambo yote aliyowahi kuyafanya Yesu Kristo, siku zote zilikuwa ni habari njema.
Amen.
Hakumaliza habari zake kwa ubaya, hakumaliza habari zake kwa huzuni, hakumaliza habari zake kwa masikitiko.
Amen.
Yeye mahali penye masikitiko palipafanya pawe mahali pa furaha.
Amen.
Mahali penye huzuni aliwapafanya pawe mahali pa baraka.
Amen.
Siku zote Yesu Kristo alikuwa akihubiri habari njema. Mahali ambapo palionekana pana sintofahamu, mahali ambapo palionekana pana giza, Yesu Kristo ndo alisimama kupaweka pawe pazuri. Alisawazisha mahali penye milima, aliweka sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka naangalia katika ile Marko 6 kuanzia ule mstari wa 34, nadhani taarifa hii iko mpaka mstari wa 44. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo alikuwa anahubiri Injili, lakini ilikuwa ni sehemu ya nyika. Wakati Yesu Kristo anaangalia kundi au anaangalia yale makutano, moyo wake ulimuuma. Akaangalia lile kundi akapata huzuni, hakuwa na furaha. Akasema ya kwamba ninawaangalia hawa watu, lakini moyo wake hakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba anawaona wale makutano ni kama vile kondoo waliokosa mchungaji. Yeye moyo wake ulisikia huzuni, lakini kwa kuwa muda ulikuwa umeshapita, ilikuwa tayari ni jioni, ilikuwa tayari ni usiku, watu tayari wanapambana, wenye kunyonyesha hawajui wataanzia wapi, wenye maeneo mbalimbali wanaokaa mbali hawakujua waanzie wapi. Kwa hiyo Yesu Kristo walikuja sasa wale ambao walikuwa mitume, wakamwambia Bwana, wakati sasa umefika, ni giza, na kama ni giza waruhusu watu waondoke waende zao. Lakini Yesu akasema wapeni chakula.
Peni chakula
Amen.
Hiki ilikuwa ni jambo ambalo kwa mitume ni swali kubwa sana.
hata wahurumie.
Wamekuwa wakijiuliza tutapata wapi hicho chakula. Wakamuuliza Bwana, je, tukanunue chakula? Lakini Bwana Yesu akasema kuna mikate mingapi au kuna nini kilichosalia huko? Wakapata mikate mitano pamoja na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mikate mitano na samaki wawili.
Lakini Yesu alikuwa ni mstaarabu, alafu mwenye ile hali ya mipangilio, alikuwa na hekima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale watu walikuwa wengi zaidi ya 5,000, maana neno linasema 5,000 walikuwa ni wanaume tu.
Peke yake.
Tunawaacha wamama, tunawaacha watoto, tunaacha na wengine, haijalishi wengine vikongwe, wengine ni wazee, hawakuhesabiwa.
Oh, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aliangalia wale wanaume ndio waliohesabiwa 5,000, mikate 5 na samaki wawili.
Habari ya shaka kwa.
Wawili.
Yesu Kristo alifanya muujiza. Alichokifanya cha kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza alichokifanya Yesu Kristo ni ustaarabu, au tuseme kuwaweka katika hali ya mipangilio. Si kwa leo unaweza ukagawa tu wakagombania, amina. Lakini alisema wawekeni watu katika safu. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika mpangilio walikaa katika mpango, walikaa katika safu. Yesu Kristo ni wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Popote alipo Yesu Kristo, popote ilipo Injili, utaratibu upo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Amen.
Amen.
Yesu akalisha watu zaidi ya 5,000, mikate 5 na samaki wawili. Kwa sababu baada ya hapo aliwaambia kusanyeni, vikatoka vikapu 12. Si kitu cha kawaida. Si kitu cha kawaida.
Amina.
Hivyo ndivyo ilivyo hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Tunamwamini Yesu Kristo, tunaihubiri Injili, tuwalete watu kwa Yesu, watu wapate kuokoka, waione raha, waone faida ya Yesu Kristo, waone jinsi Yesu anavyofanya mambo makubwa.
Yes. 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 Yesu anarudi.
Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wamefungwa leo, haleluya.
Amen.
Hata wakitembea wanatembea kama hawajitambui. Akili na ufahamu za wanadamu zimechoka, zimechoka kusikia taarifa mbaya. Mtoto amebakwa, mtoto amenajisiwa, wamama wanatendewa mambo yasiyofaa. Muda si mrefu tu taarifa nyingi zimepita, unakuta watu wanakamatwa, wamama wanauawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna jambo ambalo hata kwa muda wa kipindi hiki kifupi nimesikia kitu ambacho kimeumiza sana ufahamu wangu. Leo hii si ajabu mtoto kwenda kwa mama yake au baba yake na kumtuhumu kwamba ndiye anayemtangazia au anayemtengenezea maisha yake yawe mabaya, kwamba wewe mama ndio mchawi, kwamba wewe baba ndio anayesababisha maisha yangu yakawa vibaya. Nimeshuhudia jinsi watoto wanavyomtandika fimbo mama yao mzazi, eti kwa sababu nyinyi, wewe mama ndio sababu mpaka sisi maisha yetu yanakuwa yanaenda vibaya.
Wanauana.
Hii yote ni kwa sababu dunia imekwisha. Dunia imezoea kusikia tu taarifa mbaya kwenye masikio. Acha tuihubiri Injili ambayo Yesu Kristo ameitamka. Habari njema inayoleta kwa watu kwa Yesu, hiyo ndio inayotengeneza mioyo ya watu ikae sawa.
Yes.
Inatengeneza mioyo ya watu iwe huru.
Amen.
Inawatengeneza watu wawe huru. Wale waliofungwa wanakwenda kufunguliwa. Vifungo vilivyowakamata vinakwenda kufunguliwa. Watu wanakuwa huru, watu wanakuwa salama, amani inakuwepo, afya inakuwepo, furaha inakuwepo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hili ndio agano ambalo Yesu Kristo amelitamka ya kwamba tunapaswa tuihubiri Injili, tena habari njema.
Yes. Yes.
Bwana
Amen.
Hallelujah.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sio habari ya kawaida tu, habari njema. Leo tupo hapa tunakutangazia habari njema kwamba wewe unayeteseka, mwenye mizigo ambayo imekuandama, mwenye mizigo ambayo imekuelemea, lakini hutaki kuja kwa Yesu, tunakuita njoo nuruni, maana kwa Yesu ni nuruni.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa Yesu ni nuruni. Yesu anaweza mambo yote, hakuna linalomshinda.
Amen.
Kila kitu Yesu anaweza. Mahali popote alipotembea Yesu Kristo, mahali popote alipofanya kitu Yesu Kristo, ilikuwa ni baraka. Aliondoka na baraka, watu wote walipata baraka. Ndivyo ilivyo hata kuwaleta watu kwa Yesu. Tumejiandaa pamoja na mwenyekiti wetu mbeba maono, tuna chakula cha kutosha, lakini tunakwenda kufanya mambo makubwa kwa ajili ya wajane.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi tuliyoitiwa, hiyo ndio kazi tunayotakiwa kuifanya, ndio Mungu anayoitaka, ndio Yesu Kristo aliyotolea agizo.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna mambo mengi yanayofanyika pale, kuhubiri, uponyaji, uzima, watu wapone, watu waokoke, lakini hawatatoka bure. Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Asante sana.
Walipokutana alifanya mambo makubwa, watu walishiba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen. Amen.
Ni utangulizi tu huo msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii. Mambo mazuri, mambo mengi. Mambo mengi ni tarehe 12 na 13 mwezi huu wa 10 mwaka 2024.
13. Yes.
Lakini pia Musa, yuko mtumishi wa Mungu hapa, hiyo Jumapili yake Kwa sababu pamoja na uinjilisti wake anaofanya, pia anaimba nyimbo zake.
Waimbaji mbalimbali ndio. Ndio. Wow.
Kwa hiyo CD yake itawekwa wakfu Jumapili pia. Kwa wale waimbaji wenzake wale.
Uzinduzi wa albamu yake.
Oh, hallelujah.
Kwa wale waimbaji wenzake wale pia wasimsahau. Waje Jumapili tunaungana kwenye kongamano, lakini pia watashirikiana naye kuweka wakfu
Baadaye kwenye uzinduzi.
Yeah.
yani yake.
Waimbaji mbalimbali watakuwepo, unaweza ukaorodhesha kwa uchache?
Wako wengi sana, lakini wa kwanza ni Mama Vanessa Sanga, mama wa Chaguo Lako.
Mama wa Chaguo Lako.
Ashley Nasari, yuko kijana wetu anaitwa Daniel Thomas, Ibada Njema.
Ibada njema wenzie nyumbani.
Wako mabinti Mashamsham, yupo kwaya mbalimbali.
Kwaya mbalimbali za BCIC tutakuwa na wapatanishi wamejipanga vizuri, ama ni kwao wamejipanga vizuri, lakini niseme tu yani kwa kweli tumejipanga kuhakikisha mtu mmoja anafurahia neema ya Yesu Kristo, kwa sababu Biblia inasema mtu mmoja akimpa Yesu nafasi, mbingu inatulia, mbingu inashangilia.
Wapatanishi kwaya. Naam. Mbinguni shangwe.
Kwa hiyo siku hiyo ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe, ni siku ya kula vya mwilini na vya rohoni.
Na vya rohoni. Naam.
Haleluya.
Amen.
Mkumbushe msikilizaji mawasiliano kwa yule ambaye atapata changamoto ya kuweza kufika na kufahamu mengi zaidi katika kongamano hilo la kuwaleta watu kwa Yesu na uzinduzi wa album ya Yesu ni Mwamba. Ndio.
Amen. Namba ya mwenyekiti Batilda Mahundi ni 0762 98 96 77. 0762 98 96 77. Na mimi hapa ni 0713 45 75 14, 0713 45 75 14. Dada Harriet.
0655 17 57 42. Narudia 0655 17 57 42.
Na namba nyingine ni 0713776969, 0713776969.
Jinsi ya kufika kanisani, unayetokea maeneo ya mjini, Mwenge, Mbagala, Posta, wapi wapi wapi, mnakutana kiunga kikubwa ni Mbagala rangi tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maeneo ni mengi Musa, naweza nikataja maeneo mengine wa kibao wakaona hawajaalikwa bure. Kwa hiyo wewe Dar es Salaam na viunga vyake vyote, naomba eneo la kuanzia ni Mbagala rangi tatu. Toka kokote unapotoka, fika Mbagala rangi tatu, panda gari za Mbande au Kisewe, unashuka kituo kinaitwa Maji Matitu. Ukishuka kituo cha Maji Matitu, utatembea hatua chache mbele, utavuka barabara, mkono wako wa kulia utakuwa umefika kanisani. Utakayekuwa unatokea Chanika, Mvuti, Mbande na vitongoji vyake, utapanda gari zinazoenda Mbagala rangi tatu, utashuka kituo cha Nyumba Nyeupe, utatembea hatua chache upande huo unaoshukia, utakuwa umefika kanisani BCIC Maji Meupe.
Amen.
Kwa pamoja mnasema ni kongamano
la kuwaleta watu kwa Yesu.
Msikilizaji, kama ambavyo mmewasikia kwa uzuri kabisa, tarehe 12 na 13, yani ni juma hili hili, na mawasiliano ni 0762 98 96 77 au 0713 45 75 14 au nambari ya 0655 17 57 42 na nambari ya 0713 77 69 69. Kwa niaba ya watumishi wa Mungu, langu jina ni Musa Ibrahim Izengo. Tukutane tarehe 12 na 13, tuseme Yesu ni mwamba.
Yesu ni mwamba, Yesu jemedali, hatingishiki milele. Jina la Yesu pekee duniani laokoa, shetani ameangushwa